Wewe wastahili, wastahili Bwana. Oh. Nina kila sababu ya kukuabudu. Yale umetenda kwangu Bwana, yafaa nikuabudu. Yale umetenda kwangu yafaa nikutukuze. Nimeacha mambo yote Baba nikusifu. Nimeacha mali zangu Yawe Baba nikuabudu. Wewe ni Alfa na Omega Bwana, mwanzo tena na mwisho. Wema wako wa ajabu Bwana, wema wako washangaza dunia Yawe. Wastahili kuabudiwa Bwana, wewe ni Bwana wa mabwana. Oh, wastahili Yesu. Bwana ni wewe, zaidi yako hakuna Bwana. Wastahili kuabudiwa. Nina kila sababu ya kukusifu. Mimi ninayo sababu ya kukuabudu. Ninayo sababu ya kukusifu. Ninayo sababu ya kukuabudu. Nimeacha shughuli zote kuja kukusifu. Nimeacha mambo yote kuja kukuabudu. Nimeacha shughuli zote kuja kukusifu. Nikitazama yale ambayo Bwana umenitendea, nina kila sababu Bwana ya kusema asante. Mahali ambapo nilikuwa siwezi Bwana, wewe ukaniwezesha. Mpendwa, tazama maisha yako vile Mungu wa mwanzilishi mahali alipokutoa. Ulikuwa mgonjwa akakupatia uponyaji. Ulikuwa hauna kazi ukapewa na kazi. Bila shaka unayo sababu ya kumwabudu Mungu aliye hai. Wastahili Bwana. Baba, mimi ninakuabudu. Yawe, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Sema Baba, sema Baba, sema Baba.
Kuabudiwa Bwana Yesu. Baba, wewe ni zaidi ya washindi. Nina kila sababu Baba ya kukuabudu. Nina kila sababu ya kukusifu. Uliponitoa ni mbali Bwana. Baba, nina kila sababu ya kukuabudu Bwana. Ulikonitoa ni mbali Baba. Nikikumbuka napiga magoti nasema asante. Baba, umeniponya na magonjwa Yesu. Baba, umeniepusha na kila neno lisilofaa Bwana. Mikono yangu ninainua Baba, mimi ninakuabudu. Hey, Baba, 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 Baba. Oh, wastahili Bwana. Wewe ni zaidi ya washindi Baba, wastahili kuabudiwa Bwana. Yesu, asante kwa wema wako Baba. Yesu, asante kwa huruma zako Bwana. Yesu, asante kwa neema yako Baba. Kila mmoja ana sababu ya kukuabudu wewe. Wengine wameponywa magonjwa sugu, wengine wameokolewa na shida zilizoshinda wengi. Yawe, pokea sifa na utukufu Bwana. Baba, wastahili kuabudiwa Bwana, wastahili kupewa sifa Baba, wastahili kuabudiwa Bwana, wastahili kupewa sifa. Jioni ya leo Baba tunakushukuru Bwana, tunasema asante Baba. Yesu wastahili Bwana. Yesu Baba wastahili Bwana, wastahili kuabudiwa Baba. Yesu wastahili kupewa sifa Bwana. Ni nani mwingine zaidi yako? Hakuna. Wastahili kuinuliwa Yesu, wastahili kuinuliwa Yesu, wastahili kuinuliwa. Asante Bwana kwa safari za amani ambazo Baba umejalia watu wako. Asante Bwana kwa safari za amani. Asante Bwana kwa neema yako. Asante Baba kwa ulinzi wako. Mungu wa mwanzilishi Bwana, pokea sifa na utukufu. Pokea sifa na utukufu, maana unaweza na ustahili Bwana. Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Tuko na kila sababu ya kukushukuru Bwana, maana wastahili Baba. Oh, wastahili Bwana. Mahali nimetoka Baba, mahali nimefika Baba, sio kwa nguvu zangu Bwana, bali wewe ni Ebeneza Baba. Mahali nimefika nimeona mkono wako Baba, ndio maana ninasema ya kwamba wewe ni Ebeneza. Mahali umetutoa Bwana, tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza Baba. Mahali umetutoa Bwana ni mbali, ndio maana tunaimba ya kwamba wewe ni Ebeneza. Wewe utabaki kuwa Alfa na Omega, uliyekuweko, ambaye uko na utakuweko, uliyetuponya, unatuponya na bado utatuponya, uliyekuwa na sisi, uko na sisi na bado utakuwa na sisi Bwana. Mungu wa mwanzilishi, oh, wastahili Bwana. Mahali nimefika Baba, nimeona mkono wako, ndio maana ninasema wewe ni Ebeneza Bwana. Asante Bwana, wastahili kuabudiwa, wastahili kuinuliwa Mfalme. Wewe ni zaidi ya washindi Bwana, wewe ni zaidi ya washindi Mfalme. Kila aliyeshindana na wewe alisalimu amri. Hakuna yoyote chini ya jua ambaye anaweza kushindana na wewe. Hakuna mtu yoyote chini ya jua na juu ya ardhi anayeweza kushindana na wewe. Ukisema unaponya, wewe unaponya. Ukisema unainua, wewe unainua Bwana. Ndio maana tunakuabudu jioni ya leo, maana wastahili Bwana. Pokea sifa na utukufu Baba.
Amen.
Amen.
Na wangwana
And people who are very noble,
na wasomi
maybe much educated, people who are obedient.
watiifu. Hallelujah.
Hallelujah.
Kama wewe
Like the way you are,
ambaye umeacha shamba lako umekuja kwa mkutano,
who has left your field and come to this gathering.
Mungu atafanya kazi na wewe.
God will work together with you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kufikia juzi kulifanana kama hakuna watu hapa.
So some days before the crusade, it looked like nobody was coming here.
Amen.
Amen.
Nimeshangaa leo wako huko.
But we are surprised today. We have so many people seated outside.
Na leo ndio kwanza.
And today is the beginning of the crusade.
Kwa hivyo wewe uliletwa mapema karibu,
So, you who have come early, you are most welcome.
na wewe uliye nje kwa dunia unayesikiliza karibu.
And those who are watching us over the live stream in the world, you're most welcome.
Lakini la kwanza, Mungu anafanya kazi na watiifu.
But the first thing, God is working together with those who are obedient.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hilo nalo chukua uende nalo.
You also take it home.
Si waliovaa vizuri.
No people are well dressed.
Amen.
Amen.
Na wanaokaa viti vizuri
And those who are seated on very nice chairs.
na wasomi wakubwa wakubwa.
And people who are highly educated.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na wangwana.
People who are noble.
Na hafanyi kazi na hao.
No, he's not working with them.
Ndio kama wangwana ndio Mungu anafanya kazi nao, nisingekuwa hapa.
Because if God was working with noble people, then I wouldn't be here.
Maana niliokotwa porini huko.
Because I was picked in the bush there.
Lakini Bwana akanijalia kutii.
But the Lord enabled me to obey.
Niliposikia kwamba Marekani yuko mtu, nikajaliwa kutii kuja.
When I heard that Mariakani, there is a man of God, I was enabled to obey and came.
Niliposikia anafundisha chomsumbua mwanadamu ni dhambi zake, na dhambi mtu ni uungame na kuziacha.
Teaching, the thing that persecutes a human being is his own sins. And you have to confess your sins and forsake them.
Bwana akanijalia kutii.
The Lord enabled me to obey.
Hallelujah.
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 Akajalia kutii.
He enabled me to obey.
Nikaondoa aibu.
I put away shame.
Amen.
Amen.
Sijapokuwa nilikuwa na mashaka mengi,
So even though I have multiple problems, and I was unable to obey
lakini nilipojaliwa kutii mwanzilishi anayofundisha na wahubiri wake,
exactly what the founder is teaching his preachers.
basi nikaona shida hizo zinaondoka moja moja, zinaondoka moja moja.
That's it. I saw those problems going away one at one time.
Mpaka leo nasherehekea miaka 50 ndani ya wokovu.
Until today, I'm celebrating 50 years inside salvation.
Hallelujah.
Hallelujah.
Pengine wewe ni jana ni juzi umechoka.
Maybe you came here recently and you're already tired.
Mimi mwaka huu nasherehekea miaka 50 tangu Bwana anijalie kumkiri yeye kuwa Mwokozi.
But this is my 5th anniversary from the time the Lord enabled me to confess him to be my Savior.
Tarehe 20 Januari mwaka wa 76 mpaka kufikia Januari mwaka huu tarehe 20 miaka 50
On 20th January in 1976, upcoming January this year, on 20th, those were 50 years. Yeah?
bila kwenda kwa mpango wa kando.
Without going into extramarital affairs.
Bwana Mungu wa mwanzilishi amenitia nguvu.
The Lord God of the founder has strengthened me.